Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Kadege, lakini utakwenda kusikia maneno mazuri kweli kweli kutoka kwa mchambuzi wa dhamu mwite Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi. Karibu bwana, uwe nasi sako kwa bako ili tuwe live kweli kweli kukuletea mtanange wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, wajelajela hawa kutokea pale Mbeya bwana, mambo yako vipi? Vikosi na mambo kadha wa kadha unakwenda kuyasikia kutokea kwetu, yakiwa yanapatiwa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena ipo kwa ajili yako? Fika kiwandani bwana upate kilichopo bora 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 zaidi kwa gharama nafuu mno. Unaweza pia kupiga simu ya 07 82 055 04 ili tuweze kukuletea bati mpaka sebuleni kwako. Masika yanakuja, jiandae kudhibiti, jiandae kupambana na mvua, jiandae kulala usingizi mzuri. Katalambula Yusufu, nyumba yako haivuji?
Naam, haivuji.
Kadege, uko vizuri?
Niko vizuri.
Usiku ukirudi au uhangaiki mvua ikinyesha?
Sha nilipiga bahati nzuri hizo.
Mungu ni mwema. Bwana, uko vizuri Katalambula Yusufu, nataka tuanze kwako kwa njema.
Ya, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio, tuko live hapa Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons.
Yeah. Ni Polisi Tanzania.
Ni Polisi Tanzania, kumradhi, Polisi Tanzania.
Yes. Yeah.
Ni Polisi Tanzania.
Yeah.
Ni mechi yenye uzito wa aina gani hii, kabla hatujatazama vikosi vya timu zote mbili na namna pia ambavyo tunautarajia kuona dakika 90? Nianze na wewe, ni mchezo wa aina gani huu Katalambula Yusufu?
Kwa Young Africans bado mchezo unakuwa upo upande wao kwa sababu hizi ni hatua ambazo bado hazijafikia kwenye ugumu, kwa sababu tunatarajia wakitoka hapa hatua 16 bora, labda kuanzia robo finali ndo kunaweza kuwa na game yenye intensity kubwa.
Yes. Ndiyo. Okay. Okay.
Lakini nimeangalia kikosi cha Young Africans, sio tu wale ambao wanaanza, hata wale ambao wapo bench kama wao ndio mwalimu ataenda kuanza nao, bado ana nafasi kubwa ya wao kuweza kupata ushindi mbele ya Polisi Tanzania.
Yeah.
Ni mchezo ambao naamini Young Africans utakuwa na umeelemea sana upande wao kutokana na quality ya wachezaji ambao wapo nao, lakini pia ukiangalia kikosi cha Polisi Tanzania hakina uzito wa kuisumbua Young Africans.
Okay.
Yes, ni timu ambayo iliwahi kuwa Champions League, lakini iliwahi kuwa NBC Premier League, lakini kwa sasa nazungumza timu ambayo imeshuka. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans ni mchezo ambao utakuwa bora kwao, na pengine labda mwalimu anaweza akautumia mchezo huu kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, kwa sababu wakimaliza hapo wanapumzika siku mbili kama si tatu kwenda kucheza mchezo ambao unafata. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mchezo ambao utaelemea sana kwa upande wa Young Africans, na sishangai kuona Young Africans wakipata ushindi tena, inaweza kuwa ushindi wa magoli mengi kwa siku ya leo.
Bana, mchezo huu dhidi ya Polisi Tanzania na Yanga kwenye kombe hili la FA umekuwa ni mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu kubwa kweli kweli. Katalambula Yusufu, unafikiri nini kwenye huu mchezo kinaweza kikawa kitu cha surprise kubwa kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kuelekea pia hata kwenye mbio za ubingwa huu wa kombe hili ambalo wanalicheza sasa kwa maana ya FA CRDB?
Surprise yoyote ambayo nikutana nao, labda kama Yanga atafungwa, hiyo ndo kwangu itakuwa surprise, au Yanga atatoa sare ndio itakuwa surprise.
Okay. Surprise, sawa. Sawa.
Lakini kwa kikosi cha Young Africans, ubora waliokuwa nao, naamini kabisa Young Africans anaenda kupata ushindi pasi na shaka yoyote ile, wala wasiwasi wowote ule. Yaani hii ndio mechi ambayo kwa asilimia kubwa naweza nikasema mpira udundi, kama unadunda basi kwenye matope.
Du. Bwana Katalambula Yusufu anakuambia mpira udundi, kama unadunda basi utadundia kwenye matope. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwa mazito kweli kweli. Kuna nyakati ngumu unaweza ukazipitia kwenye maisha, lakini usitazame unapitia nyakati gani. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema Young Africans kwake kupata sare na Simba ni kana kwamba wanasema wenyewe walipitia nyakati ngumu. Hivi ni kweli Kadege? Yaani nyinyi kupata sare na Simba mlipitia nyakati ngumu, ndizo ambazo zinawatesa Maana wengine wanasema unajua ile sare imewapa hadi maneno Simba ya kuzungumza mtaani. Ni kweli yani kupata sare na Simba nyinyi inaonekana kwenu kama vile mmeteleza.
Ni kweli mechi ilikuwa ngumu kwa kweli. Kwa siku ile Simba walikuwa wameamka vizuri.
Yes.
Walitupeleka kweli kweli. Kwa hiyo hata tunaposema tumepata sare kwa ugumu ni kweli.
Yes.
Ndio maana kwanza walishangilia sana, walifurahi sana. Kwa sababu wao wenyewe Simba walipokuwa wanavuka wanaelekea Zanzibar hawakujua kama watapata hata sare.
Yes. Okay.
90% walijua enda kupoteza mechi.
Ndio.
Lakini cha ajabu wakawa wamekuja juu na wametupeleka kweli kweli.
Okay.
Niliwaambia watu, kwa sababu nilikuwa Zanzibar. Niliwaambia watu kwamba Shabalala amelala na viatu. Alipelekwa kweli kweli upande wake ule wa kushoto kule. Kwa hiyo Simba kwa siku aliamka vizuri.
Okay. Ndio.
Na ndio maana hata goli mpaka waamuzi wamefikia kufungiwa kwamba walitufunga goli moja safi safi kweli kweli. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwamuzi alikuwa hapo kwetu, goli sio goli, mwamuzi kakataa. Kwa hiyo ikawa nafuu kwetu. Kwa kweli kwa siku ile tulipata taabu mno mno.
Okay.
Lakini turudi upande wa polisi leo. Polisi leo lazima wafungwe kwa sababu Yanga mpango wetu kukusanya vikombe vyote vilivyobaki hivi.
Okay.
Tunakusanya hivi vikombe, yani tunavirudisha, maana tunavyo sisi.
Yes.
Tunataka tuvirudishe vyote ili tuweze kushiriki kila ubingwa.
Yeah.
Sisi malengo makubwa yapo kwenye kila ubingwa.
Okay. Yes.
Umeona bwana, ndio maana hata mpaka leo hii kuna watoto pale Gymkhana pale.
Yeah.
Hivyo nilipita hapo. Nimekuta Yanga wanafanya ubora kuwafanyia watoto wale, kuwachagua, kutafuta watoto bora kwenye kilimo bora, watoto 30 bora ili waweze kuja kuisaidia Yanga kuchezea Yanga.
Yeah. Watoto 30 bora.
Kwa sababu tunatumia gharama kubwa kucheza wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tutengeneze watoto wa Kitanzania ili tuwe tunapata gharama nafuu, hata kama watakuja wageni wawili watatu. Na nilivyoona vipaji vya pale, na uhakika Yanga baadaye itavuna wachezaji wengi kupitia GSM Foundation.
Sawa. Yeah.
Itavuna wachezaji wengi sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Yanga hapo kwenye mpango huo. Mechi ya leo nafikiri polisi kwa vyovyote watalazimishwa, watake wasitake, lazima wapoteze. Japo wamejiandaa vizuri, wamepania mechi.
Yeah.
Nimeona maandalizi yao ni makubwa, lakini lazima wapoteze mechi, lazima wapoteze mechi kwa sababu Yanga wamejipanga kutaka kurudisha kikombe chao.
Na unafikiri hasira zile za kutokea kwa mnyama zinaweza zikaishia kwa polisi labda kwa idadi kubwa ya mabao, ama ukiutazama unaona ni mchezo ambao huenda usiwe na mabao mengi, labda mwalimu anaweza akafanya mbinu nyingine kusoma kikosi chake ukiangalia vyema na vitu kama hivyo, ama unafikiri hata iweje lazima polisi wale wachezee na mabao mengi huenda yakawashukia kwao kama mvua?
Lengo ni kushinda.
Yes.
Lengo letu ni kushinda kwa sababu huu mchezo ukipoteza upo.
Ndio. Yeah. Okay.
Au ukitoa draw wakienda kwenye penalty. Na unajua kama wataingia kwenye penalty na maana polisi watakuwa hawana pressure.
Okay.
Watajiona kwamba tayari kama wameshinda vile.
Sawa.
Hapo kuna uhakika anaweza akatoka hapo.
Sawa.
Kwa hiyo tunawafunga ndani ya uwanja.
Okay.
Idadi za goli inategemea na wao, udhaifu wao.
Sawa.
Lakini sisi lengo letu tupate goli moja, mbili, tatu, mradi tuvuke hatua ili tuende mbele.
Sawa. Yes.
Sawa. Kwa hiyo sisi lengo letu fanyaje? Tuvuke. Kwa hiyo idadi ya magoli inategemea na wao sasa wamejipangaje.
Okay.
Wakizubazuba tunatwanga kama kawaida yetu 4 5 6 7, sisi ndo kawaida yetu. Ukijilemaza tu sisi tunakutwanga. Hata Simba nimekwambia Zanzibar walikuja tu juu, lakini lengo letu tulikuwa tuwatwange. Lakini tumewakosa, wametusumbua wao, basi inshallah ndio inatutosha sisi.
Sawa, ni Kadege huyo, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans ambao maskani yake ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Pia naye amezungumza hapa wakati tunaendelea na uchambuzi mzuri kweli kweli. Usijisaurishe bwana, niko naye Katalambula Yusufu kwa ajili ya chambuzi nzuri kweli kweli kuelekea mchezo ambao tuko nao hapa live kweli kweli kati ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Hayawi hayawi yanakwenda kuwa asiye na mwana ileke jiwe kinakwenda kugongwa kweli kweli, lakini 90 dakika zitakuja kuja na majibu mazuri kweli kweli, nani kusonga hatua inayofuata. Kumbuka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameshakwenda bwana, baada ya kumtandika B19 kipigo cha mama mkanye mwanao sitaji mazoea, lakini macho na masikio yote yamebaki kwa Young Africans. Je, na kitamkuta kilichomkuta Simba miaka ya nyuma kutolewa na timu kutoka daraja la kwanza? Kumbuke bwana, Simba na historia hiyo. Katalambula Yusufu alishawahi pia kutolewa na Mashujaa wakati kabla haijapanda ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yep. Yes, pia alitolewa na Green Warriors. Yes.
Unanipata uzuri eh?
Yep.
Young Africans alishawahi kutolewa kwenye hii hatua na timu ndogo kutoka daraja la kwanza. Nataka tuanzie hapo Katalambula Yusufu.
Kwa miaka ya hivi karibuni haijawahi kutokea kwa sababu mara ya mwisho Young Africans alifungwa fainali na Simba.
Okay. Ndiyo, na Simba.
Yes, baada ya hapo mpaka leo hivi leo anachukua.
Kabisa.
Ukirudi tena nyuma unaona Young Africans alitolewa nusu fainali na Simba, wao walifungwa goli 4-1.
Yes.
Kwa hiyo Young Africans huwa anatolewa na wakubwa.
Ndiyo. Okay.
Yes, aghlabu sana kutolewa na hizi timu ndogo eh.
Na timu ndogo hizi kutokea madaraja ya chini au madaraja ya kati.
Yes, yeah, alafu timu ndogo hizi kinachowaponza ni kitu kimoja. Mashabiki ndo ambao wanawaponzaga hizi timu ndogo.
Okay.
Zinapigwa goli 2, Bado tatu. Bado tatu, napiga chuma tatu, bado mbili kwa nataka tatu. Kwa hiyo itategemea na nyimbo ambazo zitaimbwa leo katika dimba la KMC.
Ndio.
Yeah.
Bana, tutazame sasa kikosi ambacho unafikiri mwalimu anakwenda kuanza nacho na kwenda kumpa matokeo chanya kwenye mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania kwa upande wa Yanga. Kwako Katalambula Yusufu.
Nadhani ni wakati sasa wa kumpumzisha Djigui Diarra, screen protector, kwa sababu anaenda kucheza kwenye mchezo ambao hauna intensity kubwa sana ambayo inaweza ikawafanya labda wagongane ama kuleta uhatari kwa wachezaji wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo tumeona wamemsajili Masalanga, national team player ambaye amecheza AFCON. Ni wakati sasa naye kucheza, kwa sababu kama goalkeeper uko unakaa sana nje, kuna wakati anaweza kaa anakosekana goalkeeper namba 1, alafu wewe wenyewe anasema umepigwa na ubaridi. Kwa hiyo Masalanga kwangu mimi ni nafasi ya yeye kwenda kucheza katika milingoti mitatu. Lakini kwenye eneo la fullback namba 2 tulimuona Kouassi Attohoula Yao alitambulishwa katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Ni wakati sasa yeye kuendelea kupewa game time ili kurudi katika ubora wake kwa 100%.
Ubora wake. Yes, very sure.
Kwa kwangu hii ni mechi ambayo inamfaa yeye kucheza kwenye eneo la fullback wa kulia.
Ndio.
Lakini kwenye eneo la fullback wa kushoto Shedraki Sakaboka, na yeye tumeona upinzani wake dhidi ya Zimbwe. Kwa hiyo ni wakati sasa mwalimu naye kumpa game time, kwa sababu mchezaji akikaa sana nje, ukija kumpa nafasi kunakuwa na changamoto. Tuliona kwa wapinzani wao Simba, kipindi kile Ladack Chasambi alikuwa anakaa sana nje, mara akaja akanabadilishwa namba, tukaona kiwango chake kidogo kina drop. Kwa hiyo ni wakati wa yeye kucheza Shedraki Sakaboka. Kwenye 4 na 5 Frank Assinki anaweza akaingia hapo, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto aendelee pia ku gain momentum ili uwezo wake uendelee kuonekana, licha ya kuwa anamkosa Dickson Job ambaye taarifa zinaeleza anaweza kukaa nje kwa miezi miwili, lakini pia si game sana ambayo inamhitaji Abdullah Bacca ambaye pia ametumika mara kadhaa, kwa hiyo ni wakati wa yeye kupumzika. Kwenye eneo la viungo namuona Abubakar Sure Boy ana uwezo wa kufit kabisa kwenye lile eneo, akakaa pale, lakini akae pia Damaro, kwa sababu mpira uhitaji dharau sana. Ukasema uweke tu wachezaji wote ambao hawana sifa ya kukaba, mwisho wa siku mnaweza mkaelemewa, watoto wakapata goli moja akaenda kupaki basi yakaisha vivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ubalance. Kwa hiyo kwangu mimi Abubakar Sure Boy kwenye eneo la namba 8, namba 6 Damaro. Kwenye viungo washambuliaji wa juu nahitaji zaidi kumuona Allan Okello akiwa anaendelea kupewa nafasi, kwa sababu bado hatujakiona kile ambacho upo nacho, na uwezo ukakipata hicho ukiwa unakaa bench inabidi upate mechi nyingi sana ili uweze kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo upande mmoja namuona Allan Okello, lakini upande mwingine Buba pia the same kama Allan Okello ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika ligi ya Angola, lakini amekuja bado hajaonyesha ubora wake, ingawaje pia katika mchezo uliopita katika kombe la CRDB Federation Cup aliscore magoli mawili. Kwa hiyo Buba namuona kwenye winga moja. Lakini kwenye eneo la namba 10 mwalimu anaweza akaingia na Shekhan kwa sababu ni mzuri sana, benchi pia alisimwharibu sana. Kwa kwenye eneo la namba 10 akae, afu kwenye eneo la namba 9 mwalimu anaweza akaenda na Prince Mpumelelo Dube ama Emmanuel Manengo. Ndo hiko ndo kikosi ambacho naona kimebalance na kinaweza kuwapa ushindi Young Africans, lakini pia kitawafanya baadhi ya wachezaji waweze kupumzika ili ku gain energy mpya kwa ajili ya mchezo unaofuata wa NBC Premier League.
Sawa, ni maoni na mtazamo wa Katalambula Yusufu. Kadege mzee wangu kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, nataka pia nawe nisikie maoni yako, nini hasa ambacho nawaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye game hii ya ngumi jiwe. Ukipiga umetoka, ukishinda unaendelea kwenye hatua inayofuata.
Kwa kikosi alichokitaja mchambuzi hapa, sawa sawa kabisa. Hichi kikosi kitatupatia ushindi. Kwa sababu kwanza hao wanakuwa wanatafuta nini namba? Wao ni wanatokea sabu. Na unapokaa sabu kama alivyosema unapoteza ubora.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio watakifanya sasa Polisi kama watajilei, watajikuta wanakula goli nyingi kupitia kikosi hicho.
Okay.
Na Yanga mechi inayofuata nafikiri wanacheza na Azam katika ligi kuu. Kwa hiyo wanajipanga kweli kweli. Lazima wengine wapumzike ili waanze yao.
Yeah.
Ili tuweze kupata pointi 3 nayo kwa Azam, kwa sababu ligi kuu vile imekaa vibaya. Simba wanakuja, Singida wanakuja, Azam wanakuja.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kikosi kicheze kikosi ambacho kitakuja sasa kutafuta namba, kwa sababu unapocheza ndo mwalimu atakuona kwamba wewe unafaa kumsaidia katika ligi kuu. Kwa hiyo alipoongea hivyo ni sawa sawa kabisa. Hicho kikosi ndicho kitachofanya Polisi leo afe sio chini ya goli 3 na kuendelea mbele.
Hicho kikosi ni sasa alichokitaja kwamba kiko vizuri. Nimefurahi sana na mashabiki wa Yanga leo wote wakitoka huko sijui Gymkhana wapi wapi wapi, twendeni tukaishangilie Yanga. Yanga sasa hivi ni timu ambayo inataka amshamsha kutokana nini? Hapo katikati kidogo tuliruhusu.
Okay.
Tuliruhusu hapa katikati. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wote twende tukaishangilie ili timu iwe na morali ili tuamke tena. Kama kile tukusanye vikombe vyetu turudishe nyumbani. Hilo ndio ombi langu mimi.
Sawa, ni Kadege huyo, lakini pia nimezungumza naye Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, ni mchambuzi wa dhamu kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Nicholas John, kuniita Cisco, tukometisha kweli kweli, anko na Linga Mfaume nyuma ya kamera, na hakikisha sauti zinakuwa vizuri kweli kweli, picha ngavu, lakini bila kusahau logistics zote zinakaa kwenye mstari wake. Nguvu kubwa pia tulikuwa tunaipata kutokea pale Banko, lakini Vini Nkolomboka pamoja na Bati Quality. Mimi nasema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.